Karibuni sana.
Asante.
Kwanza kabisa kabla tujaendelea nataka kujua mnaona utofauti gani kwenye kituo chetu? Mmejifunza nini toka mmefika?
Tumejifunza vingi tu. Tumejifunza vingi tu.
Ongea. Sasa hapa ni ndo tumeanza kipindi, unaongea sauti iko tumboni huko hata haisikiki. Ndo tumeanza kipindi, tunasema kwamba mkifika kwenye kituo chetu sisi tutafanya trainings. Sasa ndo nataka nijue kama toka umefika kitu gani umekiona cha tofauti kwenye center yetu. Yaani ukisikia Wadada Center kuna kitu kichwani kwako kinakujia kwamba pale ukienda utofauti wao ni huu na huu na huu. Ndio hicho nachotaka kujua. Joyce.
Mi katika Wadada Center nimejifunza kitu toka nimefika. Kwanza cha kwanza unatakiwa kujiamini, afu kufanya kazi kwa juhudi na kuweka kila kitu kiwe sawa kwa wakati na kwa muda sahihi. Ukifanya hivyo vitu vyote kwa huo wakati utapata pia muda wa kupumzika, kwa sababu pia leo tumeamka asubuhi, tumefanya vitu vyetu mapema, tumemaliza, tumepata muda wa kupumzika. Na hivyo.
Okay. Twende. Winfrida, wewe hujajifunza kitu?
Nimejifunza.
Ndio hivyo. Tuambie umejifunza nini?
Kwanza mimi nilichojifunza hapa. Nimejifunza vitu vingi ambavyo hata nikienda kazini kule kufanya kazi kwa bosi nitakuwa nishavielewa.
Kama
kwa mfano kuamka mapema, kufanya kazi zako kwa umakini.
Kwa umakini.
Umetulia kabisa. Unahakikisha kazi ukianza uimalize. Usiache kazi nusu nusu. Hamna. Ndio nilichojifunza.
Okay. Haya.
Kitu kingine kuwa mjasiri ukiwa kwa watu.
Ujasiri gani huo? Ukisema kuwa mjasiri ukiwa na watu, kwa watu. Ujasiri kivipi yani?
Ujasiri tu Kama tukiwa tunaongea hapa, tuongee tu kwa ujasiri, yani tujisikie tu kama tuko nyumbani.
Okay. Uwe na okay, sawa. Uweze kutoa sauti, ujielezee, si ndio? Hata kama ni changamoto lakini unaiongelea. Kama ni kitu kibaya kizuri kimetokea, lazima uongee, si ndio? Maana inaweza uko kazini, bahati mbaya labda kitu kimeharibika, sasa hutaki kunyamaza, si ndio? Ukinyamaza manake unafanya makusudi na bosi wako hawezi kukuelewa. Ataona sasa niko na mtu gani.
Ndio.
Kwa hiyo unachosema kama ni ujasiri huo, ni kweli tunataka wadada ambao ndio wanaojitambua hao. Sawa eh? Ehe. Meekness, wewe umejifunza nini?
Mimi nilichojifunza katika Wadada Center hapa, kufanya kazi kwa juhudi.
Kufanya kazi kwa juhudi.
Pia kujiamini.
Kingine? Ndio hivyo tu, fanya kazi kwa juhudi na kujiamini. Haya. Jessica, vuta maiki hiyo ije kwako. Ah, sio hapo. Hapo, hapo. Ehe, vuta kwako. Hapo, ehe.
Afna.
Ongelea hapo hapo. Ehe.
Mimi nilichojifunza katika kituo hiki cha Wadada Center, nimejifunza yani kufanya kazi kwa juhudi. Pia nimejifunza yani upendo, maana nimeona hapa hatusemani, tunapendana. Pia nimejifunza swala la hata kama likitokea ambapo nimeenda kazini, nitakiwa kuamka mapema ili kufanya kazi zangu zote ziweze kuisha na kupata muda wa kupumzika. Pia swala jingine ni kwamba yani nimeona yani katika kituo hiki wanakaa yani kwa amani, so waoga waoga. Kwa hiyo nimejifunza hivyo vitu.
Okay. Jana tulikuwa na madarasa ya kuandaa iftari, si ndio? Na kuandaa meza. Kitu gani ambacho mlijifunza kwa wale waliokuwepo? Nani jana hakuwepo?
Wote tulikuwepo.
Wote mlikuwepo?
Ndio.
Okay. Ehe, nataka kujua he.
Mimi sikuwepo.
Wewe ukuwepo eh?
Lakini Nilikuta mwishoni ila nilielewa pia.
Ulichelewa. Ulielewa. Ulikuta mwishoni na ulielewa. Okay, sawa. Ehe. Tuzungumzie feedback ya jana. Mlijifunza nini? Kwa sababu Kuna vitu jana vimetokea tokea pale. Kama uko kazini vikitokea utasema bosi anagubu. Lakini nilikuwa nasubiria leo nisikie labda mtasema kituo cha Wadada Center kinagubu. Sijasikia mpaka sasa hivi. Nakumbuka niliwagombeza jana. Ehe. Hamjasema kuna gubu, bosi anagubu, madam anagubu. Mlijifunza nini? Ehe. Hamna mlichojifunza jana?
Nilichojifunza jana pale. Kupitia ule upangaji wa vitu pale mezani. Ile style aliyokuwa ameiweka pale. Na sisi tunatakiwa tujifunze tukienda kwa mabosi zetu. Tukikuta hata kama wafanyi hivyo, tujaribu hata siku moja kuwaonyeshea mabosi zetu upendo wa hivyo, kupanga vitu kama hivyo. Na ukikaa na bosi ukimpangia hivyo, atakupenda na atakusaidia chochote. Na kitu kingine.
Sasa kwa nini iwe siku moja moja?
Sio siku moja, siku zote tu.
Winifrida, Siku zote tu au sio?
Siku zote.
Ehe. Hapo sawa. Ehe, kingine.
Kwa hapo hata akija mgeni pale nyumbani, hata toka pale kibubububu tu, lazima atakwambia neno lolote.
Au sio?
Kwa kuandaa meza pia niliwahi.
Uliwahi? Ehe. Kwa wakati wengine wako huko, wengine wanafundishwa, ulikuwepo?
Wakati wanafundishwa, nilifika kuchelewa, nilifika mwishoni.
Maana Mwishoni. Wewe ndio katika wale ambao hawakuwepo. Ehe, kwa hiyo ulijifunza nini?
Mimi nilijifunza jinsi ya kuyaweka mazingira vizuri, hasa pale mezani. Ya kupanga vile kwa mabosi zako. Na umefanya vizuri.
Okay, sawa. Joy, wajina, somo.
Mimi nilijifunza kumbe hata nyumbani tunatakiwa kujua aina za jinsi ya kupanga meza. Jinsi ya kupanga hizo setup, kisu, uma, kijiko. Inategemea na chakula ambacho tunakuwa tumepika. Mimi jana niliona kama pale walikuwa wamepika tambi ambayo itatumia uma. Kisu niliona pale yalikuwa viazi au magimbi na miogo.
kwa miogo
Kwa hiyo pale sikuona kijiko, nitaka kuuliza lakini ila sikukiona kijiko kwa sababu najua miogo huwa inatumia kijiko.
Miogo inatumia kijiko.
Lakini nimejifunza kwamba hata nyumbani inabidi tu tunaweka, yani tunapanga meza kama tu, hata mtu mwingine hajazoea nyumbani kwao kupangiwa meza hivyo. Kwa ameshazoea akienda hotelini ndo anakuta ile setup ipo vile. Lakini ukipanga nyumbani ina maana anazoea, yani hata akifika kule hotelini anajua kisu kinakaa upande gani, atajua jinsi ya kutumia. Hivyo. Kwa hiyo yani inabidi yani tu na jinsi ya kugundua staili mbalimbali za kupanga meza.
Kugundua staili mbalimbali za kupanga meza.
Kupanga meza.
Yeah, ehe. Aha, Fatma mbona hujaongea? Msogezee mic kidogo tusikie Fatma anasemaje. Ehe. Aha, Fatma. Wewe?
Mimi jana nilichojifunza. Nimejifunza jinsi ya kupanga vitu mezani. Ndio nilichojifunza jana.
Ndio ulichojifunza. Fatma, wewe tena Muislamu jina lako? Ehe, tuko kwenye mfungo sasa hivi wa Ramadhani. Vipi jana tumepika iftari? Haujajifunza? Au wewe ulikuwa au wewe unafahamu kupika iftari? Unafahamu? Mbona una sita? Okay, tuseme unafahamu kwa staili yako. Kila mtu hapa anajua kupika. Ukimpa jiko na vitu atakupikia, si ndio? Lakini sasa unapikaje? Hapo ndio tunatofautiana. Labda kama jana mlionjeshwa vitu ambavyo tulipika, ndio mtaona kama je kile iftari ambayo ulikuwa umezoea kula, kama ni miogo, kama ni andazi, si ndio? Kama ni uji, unauonaje ule ambao Madam Loveness jana alikuwa ameandaa? Ulikuwaje? Ulikuwa na utofauti gani?
Yaani vyote vilikuwa tofauti vyote. Vyote vilikuwa tofauti.
Vitu vilikuwa tofauti.
Yaani ni mojawapo ya chakula bora.
Ehe. Maana yule madam anajua kupika. Ndio unachosema. Anajua eh?
Anajua.
Wote mlionja. Jessica ulionja?
Yaani
Au ulifika kwa kuchelewa?
Sijai, nilisifia uji maana sijai kunywa uji wa nani wa madam aliyopika kama vile.
Hujawahi. Uji wa iftari ulishawahi kunywa.
Lakini kama vile
wa ule wa jana hujawahi kunywa. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu au sio? Fatma vipi? Uliuonja uji?
Ndio, nilifuturu jana.
Ah, ndio ulifuturu. Ndio wewe nilikuta unafuturu pale jana nje.
Ehe, ile futari uliionaje?
Ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri eh? Ehe, sawa. Sasa labda mnafikiri kwa nini sisi kama Wadada Center tunataka mjifunze vitu ambavyo ni vizuri? Yaani kama ni kupika, ujifunze kupika vizuri. Kama ni meza yako, uiandae vizuri. Kwenye kila kazi, hata kama ni usafi, ufanye usafi vizuri. Mnafikiri kwa nini sisi Wadada Center tunawafundisha hivyo? Yaani usifanye tu kitu kwa kawaida kawaida. Kuwa the best, fanya kitu cha ziada. Mnafikiri ni kwa nini sisi hizo ndo tabia zetu? Wajina, haya, sogeza mic.
Mimi naona kwamba kwa sababu mnafanya hivyo kwa sababu inatujengea sisi kuwa imara, kwa sababu sisi bado ni vijana. Tutaenda kufanya kazi kwenye nyumba za watu, lakini ipo siku na sisi tutakuwa na familia zetu. Tutaweza kufanya, yani tutaweza kujimudu wenyewe kufanya hivi vitu vyote, kwa sababu tunakuwa tayari tuna uzoefu.
Okay. Fatuma, wewe unafikiri kwa nini tunahamasisha sana kila kitu kifanyike kwa ubora? Kama ni kupika kwa ubora, uwe mbunifu kwenye kupanga meza vizuri, lakini pia kila kitu chako ukipangilie vizuri, fanye kazi, uamke mapema, uhakikishe kazi zako umepangilia vizuri. Unafikiri kwa nini sisi Wadada Center tunaamini hivyo na tunawafundisha hivyo?
Kwa sababu na sisi tunaweza tukaangalia.
Mkafanyaje Fatuma? Wewe umekwama. Ha? Ehe. Winfrida?
Na mimi hapo naweza nikachangia hata sentensi moja, kwa sababu hapo tunavyo, yani mnavyotuhamasisha sisi na tunaelewa na sisi kwa baadaye tunaweza tukafanya tukahamasisha watu wengine kupitia tulichojifunza kutoka hapa kituo cha Wadada Center.
Okay, kabla hujahamasisha mtu mwingine, wewe ukishakuwa na uwezo wa kufanya kazi zako kwa bidii, sawa, na ukawa unazifanya kwa ubora. Maana umesema hujawahi kunywa uji kama ule, si ndio? Maanake ule uji wa jana ni uji bora katika uji zote ulizowahi kunywa za futari, si ndio maana yake? Lakini pia hata miogo iliyopikwa ilikuwa ina testi nzuri sana. Maandazi yaliyopikwa uliyaona. Sasa ile itakusaidiaje? Yaani wewe ukishakuwa na ule ujuzi ambao ni wa hali ya juu, wewe unafaidika nao vipi?
Hapo itanisaidia kwa maisha yangu ya baadaye.
Kivipi?
Na mimi hapo nitakuja kujiendeleza na mimi. Maana kwa baadaye mimi nitakuwa mwanafamilia, nitapata familia yangu na mimi nitazidi kuhamasisha ile familia na jamii inayonizunguka.
Okay. Sawa.
Kwa sababu inatusaidia kufikia malengo yetu ya maisha ya baadaye.
Hebu twende hapo. Naona ya kwako jibu lako kidogo lina
Kwa sababu inatusaidia kufikia malengo yetu ya maisha ya baadaye.
Twende. Malengo ya maisha ya baadaye ni kama nini? Malengo kama malengo gani?
Kupitia hapa kwa yale tunayojifunza, tunaweza hata
Kafanyaje?
tukafungua hata hoteli kubwa.
Wow, jamani naomba mumpigie makofi.
Tukawa professional.
Yaani Meekness ameongea maono ya mradi wetu. Hatuna shida kwenda kupikia mumeo na watoto wako, lakini hayo sio maono ya kituo hiki. Maono ya kituo hiki, ujuzi tunaokupa, uhamasishaji tunaokupa, kwanza ukusaidie wewe kujijenga kwanza kinini? Kiuchumi, kifedha. Wako wanawake wengi wanajua kupika, lakini wamechagua kupikia waume zao. Mbaya zaidi, hawana kipato. Umeona? Yaani wewe unaamua kuwa tu mpishi wa mwanaume ambaye mwisho wa siku labda atakutelekeza, atakuacha, sawa. Wewe maisha yako hujayajenga. Ndivyo tulivyolelewa. Sasa kumpikia mumeo au kupikia watoto, hicho kiwe ni kitu ambacho ni cha ziada. Kwa nini? Kwa sababu wewe kwanza kabla hicho chakula utapika mawe. Si lazima uwe una akili za utafutaji. Maanake ukiweza kuwa kama alivyosema Meekness pale, umefungua hoteli yako. Sawa. Unapata fedha. Si unapata kipato ambacho hata familia yako itanufaika. Maanake sasa hata ukirudi nyumbani unampikia mume, unapikia watoto, utakavyoamua. Lakini maono namba moja, wote mmekuja hapa ni kwa sababu mnataka kujikwamua nini? Kiuchumi.
Kiuchumi.
Sawa jamani? Kwa hiyo ndio nilikuwa nataka maswali niliokuwa nalenga kuwauliza ni kujua kwamba kwanza mnaelewa kwa nini mmekuja kwenye hichi kituo, Mnatafuta hela, lakini hela hazipatikani kirahisi. Hela lazima uifanyie kazi. Na ndio maana sisi tunahamasisha utendaji wa kazi wa ubora, sio tu ili mradi. Wadada wengi wanajua kufanya kazi za ndani kiili mradi, kikawaida kawaida, sawa? Tena mpaka wasukumane na mabosi wao. Lakini sisi hichi ni kituo cha tofauti kwa sababu tunataka wadada wanaotaka kufanya kazi kwa ubora, kwa sababu hiyo ndio njia pekee itakayokupa wewe kipato bila kutumia nguvu. Kwa sababu utakuwa unapata bosi anayetaka ukae nyumbani kwake hata kwa kukuongezea mshahara. Wewe unafikiri ukimfanyia vitu vizuri kama vile anajua dadangu anajua kupika, ananipangia meza vizuri, ukimwambia mkataba wangu umeisha nataka kuacha kazi, atasemaje? Sana kwambia nikuongezea hata mshahara ubaki.
Ndio.
Lakini ukiona bosi mnafukuzana, hakutaki nyumbani, kesi nyingi, anapiga simu Wadada Center, ujue hapa hamna kitu. Unafanya kazi, kwanza ufanyi kazi kabisa, muda wote uko kwenye simu, unajizungusha zungusha, unaingilia huku unatokea huku, na watu wa hivyo sisi kwenye kituo hiki hatuwahitaji. Jana niliongea kwa msisitizo kabisa. Nikasema mimi nyinyi mnakuja hapa hamwezi kunilipa. Hala hakuna aliyenilipa, si ndio?
Ndio.
Lakini sitaki mtu achezee huu muda, achezee ofisi yangu. Mimi naiheshimu sana. Nahitaji wale wadada wapambanaji kama mimi ambao wametoka huko wana njaa ya mafanikio, manake mtakachowafundisha watakizingatia na watakwenda kufanikiwa. Hao tu ndio nataka kufanya nao kazi. Lakini hao ambao wanauzauza sura wanakuja huku wanataka wakafanye window shopping kwenye nyumba za watu wakaangalia angalie, mimi siwataki. Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Ehe. Sawa, kwa hiyo karibuni sana. Sasa tunakwenda kwenye kutambuana, umetokea wapi, ulitusikia wapi, na malengo yako ulionayo ni malengo gani? Maanake unatafuta mtaji labda kiasi gani, kama tayari unajua, kama hujui basi utakapokuwa kazini ujue unatafuta kiasi gani. Kwa nini tunataka wadada wenye malengo? Ukiwa na malengo utakaa kazini, kwa sababu kila kazi ina changamoto. Hizi kazi pia zina nini?
Na changamoto.
Zina changamoto. Usipokuwa na malengo hutakaa, utakuwa unazurura zurura kwenye nyumba za watu. Toka nyumba hii unaingia hii, unatoka nyumba hii unaingia hii. Sasa mimi sio malengo yangu. Malengo yangu ni kwamba ukae nyumba moja, ikiwezekana Mungu akikujalia upate mtaji wako uende ukaanzishe maisha yako mengine. Tuko pamoja?
Ndio.
Haya, sawa.